Ni siku nyingine mtazamaji wa TBC1 tunakutana katika kipindi cha Shambani, kipindi ambacho siku zote kinakuelimisha wewe namna bora ya kufanya kilimo na ufugaji. Na leo hii mtazamaji, tunakwenda kuzungumzia kilimo cha tikiti. Tuko mkoani Mwanza katika wilaya ya Misungwi, kata ni ya Ukiliguru, na hapa tumefika katika kijiji cha Nyamatala ambapo nimekutana na wakulima, lakini pia nimekutana na mtaalamu ambaye atatuelewesha kwa kina namna bora ya kufanya kilimo cha tikiti maji. Lakini mwishoni nitakuunganisha na wakulima ambao wao wamenufaika vema na kilimo hichi cha tikiti maji. Basi chukua kalamu na karatasi sasa ili uweze kujifunza kwa kina namna bora ya kufanya kilimo hichi cha tikiti maji. Jina langu ni James Lerombo.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kama nilivyokuambia mtazamaji, leo hii nakutanisha na afisa kilimo kutoka kampuni ya usambazaji wa mbegu nchini East West, anaitwa Moshi Kitambo. Atakwenda kutuelewesha kwa kina namna bora ya kufanya kilimo cha tikiti. Habari za leo bwana Moshi?
Habari za leo ni njema ndugu mtangazaji.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri ya usimamizi katika shamba hili la tikiti.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa kuanza bwana Moshi, hivi zao la tikiti ni zao la namna gani hasa?
Zao la tikiti kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni zao ambalo liko kwenye familia ya cucurbit, na cucurbit mara nyingi ni mazao ambayo yanatambaa. Ni mazao ambayo yanatambaa, yanazaa watoto kwa chini. Mfano wake wa cucurbit ni kama tango, tikiti na mazao mengine yanayofanana kama hayo.
Aha.
Yeah.
Basi tunakwenda kuanza sasa hatua kwa hatua ili mkulima aweze kujifunza namna bora ya kufanya hichi kilimo, kwa sababu naambiwa ni kilimo ambacho kinakomboa wakulima wengi sana hapa nchini. Ni kitu gani ambacho mkulima anatakiwa kuzingatia sasa katika kuanza kilimo hichi cha tikiti, bwana Moshi?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza ambacho mkulima anahitaji kukijua kwenye kilimo cha tikiti ni kwamba anatakiwa kujua aina ya mbegu anayoenda kulima. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kuangalia. Lakini kitu cha pili, anatakiwa kujua soko lake. Soko liko maeneo gani analoenda kuuzia. Kitu cha tatu sasa ndo tunarudi shambani kwa maandalizi ya shamba.
Tuanze na utambuzi wa mbegu. Utambuzi wa mbegu bora za tikiti unafanyikaje bwana Moshi?
Utambuzi wa mbegu bora ya tikiti ni kwamba mara nyingi sasa hivi kuna mbegu nyingi ambazo ni mbegu chotara. Kwa lugha halisi ambayo wakulima wengi wameizoea wanasema hybrid au F1. Hapo tunaposema hybrid au tunaposema chotara au tunaposema F1 ni kitu kimoja. Hizi mbegu zinakuwa na faida nyingi. Kwanza kabisa ni mbegu ambazo zinatumia muda mfupi shambani. Kwa mfano unapoiangalia hii mbegu ambayo iko hapa shambani ni F1, ni mbegu ya muda mfupi sana, ni siku 75 unavuna. Hivyo ni vitu vya kuangalia kabla hujaenda kununua mbegu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba ni muda gani unataka kulima na soko lako linahitajika muda gani ili upate hiyo mbegu yako.
Nimekuwa nikisikia neno F1 F1. Kwenye nyanya unasikia F1, kwenye pilipili hoho F1 na kwenye tikiti leo unasikia tena F1. Hii katika uzalishaji wa mbegu ina maana gani hasa?
Kwenye tikiti neno F1, tunaposema F1 ni first filione au first filiation generation. Yaani first filione generation, kizazi cha kwanza au uzao wa kwanza.
Kwa uzao wa kwanza.
Kwa hiyo tunapomshauri mkulima atumie F1, ina maana tunamwambia akanunue mbegu kutoka madukani. Ila kuna mkulima mwingine anaweza akafika shambani akachukua hii mbegu akaenda akapasua, kwa sababu ameona imeperform vizuri kwa Mr. Masumbuko, akaenda akapasua akatoa zile mbegu. Ile hatuiti F1, na yeye mkulima anajua ni F1. Ile hatuiti F1, tunaita F2, kwamba ni kizazi cha pili cha ile mbegu.
Sasa unasema kuna mbegu ya muda mfupi, kuna mbegu ya muda mrefu.
Naam.
Tuna yapi sasa? Yaani mkulima anapaswa kufanya nini? Kwa nini achukue mbegu ya muda mrefu na kwa nini achukue mbegu ya muda mfupi?
Yeah, mkulima kama awali nilivyokuambia kwamba lazima pia aangalie soko lake. Kwa hiyo kwa nini nakwambia kwamba kuna wakati mkulima anatakiwa achukue mbegu ya muda mfupi kulingana na soko alilolitarget. Kwa mfano unaweza ukaenda kuchukua mbegu ya miezi 3 wakati soko lako ni ambalo unatakiwa kuliuza ni baada ya miezi 2 unatakiwa ukutane na ile soko. Kwa hiyo ukichukua ya miezi 3 tayari utakuwa umepishana na lile soko ambalo ulikuwa umelilenga. Kwa hiyo mara nyingi watu tunashauri mkulima atumie mbegu ambazo ni za muda mfupi, lakini pia faida ya mbegu ya muda mfupi ni kwamba hata zile gharama za uzalishaji zinakuwa ndogo ukilinganisha na mbegu za muda mrefu. Kwa mfano umwagiliaji, huwa tunamwagilia at least wiki 8 mpaka wiki 9. Sasa ukichukua zile za muda mrefu itakulazimu kumwagilia mpaka wiki 12, kitu ambacho kidogo gharama inakuwa kubwa. Lakini pia madawa, Ukitumia mbegu za muda mrefu ina maana ni wiki 12. Kwa hiyo matumizi yake ya dawa yanakuwa makubwa kulingana na matumizi ya mbegu ya muda mfupi.
Bwana Mushi, tumeshafanikiwa kupata mbegu bora na sasa mkulima yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuleta shambani.
Naam.
Ni hatua gani inafuata sasa?
Hatua inayofuata ni maandalizi ya shamba. Tayari umeshaipata mbegu yako, unaingia kuandaa shamba. Na unapoingia kuandaa shamba unahitaji uwe na vitu vingi. Kwanza kabisa unahitaji uwe na mbolea ya samadi ya kutosha kwa ajili ya kusaidia kurutubisha udongo, lakini pia unatakiwa ujue hali ya udongo wako. Kwa mimi kama mtaalamu wa kampuni ya East West pia huwa natoa huduma ya kupima uchachu wa udongo. Huwa ninacho kifaa kama hiki hapa, huwa ninacho nakitumia kwa ajili ya kumpimia mkulima udongo kwa ajili ya kumsaidia kujua kwamba udongo ule unahitaji madini yapi kwenye ukuaji wa mmea wake. Kwa hiyo hiki kinatusaidia, kinaitwa soil pH meter.
Watu wengi sana nimekuwa nikisikia sana hii huduma ya udongo, nikajua ni kifaa kikubwa, kumbe ni kifaa kidogo tu ambacho Kwa mfano hichi kifaa Bwana Moshi, kwa mkulima wa kawaida anaweza kukitumia?
Ni kifaa kidogo tu. Naam. Naam, anaweza akakitumia bila shida yoyote.
Aha.
Akipewa maelekezo vizuri anakitumia bila shida.
Gharama yake inacheza ngapi? Kwa sababu nimegundua wakulima wengi wana changamoto katika upimaji wa udongo.
Hiki kwa kinacheza na 100,000 mpaka 200,000.
Kumbe ni kitu ambacho mtazamaji hata wewe unaweza ukanunua.
Ni pesi.
Ukinyima nyima tu katika kilimo chako unaweza ukanunua kifaa kama hichi. Matumizi yake yakoje Bwana Moshi?
Matumizi ya hiki kifaa kama nilivyosema kwamba ni soil pH meter, ni kwamba hiki unapima udongo wako. Kinakupa kwamba ni udongo wako uchachu, kinakupimia uchachu wa udongo wako. Naposema soil pH meter, soil pH namaanisha ule uchachu wa udongo wa eneo husika. Kwa hiyo unapojua tayari kwamba udongo wangu au uchachu wa udongo wangu umerenji kwenye labda pH hii, kwa hiyo ile itakusaidia wewe.
pH ni nini? Mkulima anaweza unaongea kitaalamu sana. pH ni nini?
Power of hydrogen, kwamba tunasema uchachu wa udongo.
Uchachu wa udongo, sawa.
Naam, naam.
Hebu tujaribu kupima hapa ili sasa mkulima aone kwa vitendo.
Hii kama kwa kukitumia unatakiwa uangalie sehemu yenye unyevu unyevu. Kwa mfano hapa tayari tuna unyevu kwenye hili shimo letu. Kwa hiyo tunakichomeka hiki kifaa chetu hapa, tunakichomeka namna hii, alafu tunasubiria. Hiki kifaa kinasoma chenyewe, kinapandisha chenyewe uchachu wa udongo. Kwa hiyo ukiangalia
Hichi kifaa Bwana Moshi kinatumia, kwa sababu tumezoea zingine zinatumia betri, zingine zinachajiwa.
naam,
Hichi kinatumia nini au kiko hivyo hivyo?
hiki kiko free hivyo hivyo.
Aha.
Hakina uhitaji wa kwamba labda niwe na betri niwe na nini, hapana.
Kwa hiyo hapo sasa inaendelea kupanda.
Hapa inaendelea kupanda taratibu. Baada ya dakika kama 2 tayari kinakuonyesha kabisa kwamba hii uchachu wa udongo wako uko kwenye kiasi hiki. Kama unavyoiangalia ndugu mtazamaji, kwamba hii tayari imeshakupatia uchachu wa udongo wako. Hapa inasoma 6.8. Kwa hiyo hii inafaa kwa ajili ya kilimo cha tikiti 0.8.
6.8.
Kwa hiyo imekupa kabisa kile ambacho tunakihitaji kukijua.
Kwa hiyo uchachu wa udongo wetu ni 6.8.
0.8.
Aha. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kukitoa hicho kifaa tuone Bwana Moshi.
Hiki kifaa tunakitoa sasa. Kishakitoa hiki kifaa tayari inarudi kwenye eneo lake, inarudi kwenye neutral, inarudi kwenye 7.
Hapo ilisharudi katika, ilikuwa 6.8, sasa imerejea katika hali yake mtazamaji.
Sasa imerudi kwenye 7. Naam.
Baada ya hapo nini kinafuata sasa?
Baada ya hapo sasa ukishajua udongo wako, kama ukikuta labda pengine iko juu zaidi kwamba udongo wako na asidi kali, kwa hiyo inakuguide wewe mbolea za kutumia. Kama ukikuta asidi yake iko chini kwamba ina bezi kubwa, inakuguide pia matumizi ya mbolea. Lakini kabla ya yote, ukishajua hivyo, lazima tuanze na mbolea ya samadi kwenye shamba letu.
Bwana Moshi, tumeshapima uchachu wa udongo. Kinachofuata ni nini hasa?
Sasa kinachofuata ni maandalizi ya shamba lote kwa ujumla. Kwa hiyo unapoliandaa shamba kwa kipimo halisi cha tikiti maji, huwa tunapima mita upana wa tuta kama hili unavyoliangalia, upana kutoka hapo kuja hapa huwa ni mita 2 mpaka mita 2.5, na shimo kutoka shimo moja kwenda shimo jingine huwa ni mita 1. Kwa hiyo ukitumia hiyo mita 1 unaweka mbegu mbili kwenye shimo moja. Ukitumia mita nusu mita ambayo ni sentimita 50 huwa tunaweka mbegu moja kwenye kila shimo. Na heka moja kwa wastani inachukua idadi ya mbegu 3,200 mpaka 4,000 kwa heka moja ya tikiti. Kwa hiyo tayari ukishaliandaa hivyo, unachimba mashimo yako, unaleta mbolea ya samadi. Mbolea ya samadi wastani wa kila shimo au kwa kila eneo linalohitaji kuweka mbegu huwa tunaweka kilo 4 mpaka kilo 5 kwa kila shimo, ili tupate matunda yaliyo bora ili pia tutengeneze udongo wetu.
Kuna wengine wanaotumia hizi mbolea za madukani.
Naam.
Katika tikiti hatutumii hivyo, zile mbolea za kupandia wanaita DAP. Hatutumii zile mbolea.
Mbolea zile zinatumika. Zinatumika kwa sababu gani? Tunatumia hizi samadi, lakini pia tunatumia zile mbolea za viwandani kwa sababu unapokuja kuweka mbolea ile, unapoiweka mbolea ya samadi, alafu pia udongo wako unakuwa hauna vile virutubisho vyote vinavyohitajika. Kwa hiyo tunaviongezea kutoka kwenye mbolea za viwandani kama tunapotumia hiyo DAP. DAP ni kwa sababu ya kutengeneza mizizi ili kuboresha ule mmea wako, kwa sababu inakuwa na madini ya phosphorus ya kutosha, na madini ya phosphorus ndo yanatusaidia kutengeneza mizizi ya kutosha ili mmea wako utoke kwa ubora zaidi.
Wakati wa kupanda tikiti katika shamba lako, unyevu unatakiwa uweje?
Naam.
Shamba liwe kavu tu au liwe limeshamwagiliwa maji ya kutosha?
Asante. Kwa sababu tayari tumeshasema tunaweka mbolea ya samadi, lakini pia tunaweka mbolea ya kiwandani ambayo ni DAP, na kipimo halisi cha hizo mbolea za kiwandani huwa ni gramu 10 mpaka gramu 15 kwa kila shimo ambalo unahitaji kupanda. Na lile shimo huwa tunalimwagilia maji. Usimwage maji mengi. Ukimwaga maji mengi unafanya kuna kitu kimoja kitaalamu kinaitwa leaching. Leaching ni kile kitendo cha mbolea au virutubisho kutoka eneo husika kushuka chini zaidi. Kwa hiyo ukimwaga maji mengi lazima ishuke vile virutubisho. Kwa hiyo huwa tunashauri umwage maji kidogo kidogo mpaka siku unakuja kupanda, ni siku 3 mpaka siku 4 ndio unakuja kupanda baada ya kuweka zile mbolea. Kwa hiyo ukija kupanda unakuta tayari unyevunyevu upo. Na upandaji kwa mbegu ya tikiti huwa ni inchi 2 mwisho. Inchi 1.5 mpaka inchi 2 Kale ka sehemu ambako unaenda kuweka ile mbegu.
Urefu wa shimo sasa.
Lakini unapolitengeneza shimo huwa linakuwa na upana wa sentimita, unaweza kutengeneza sentimita 30 kwa sentimita 30 kwenda chini, ili ikupe urahisi wa mizizi kutembea, lakini pia ikupe urahisi wa utunzaji wa maji unapokuwa unamwagilia.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Moshi, tumefanikiwa kuotesha shamba letu na tikiti zetu tayari ziko ardhini sasa.
Naam.
Mkulima anapaswa kufanya nini baada ya hapo?
Baada ya hapo mbegu ya tikiti ikishaota sasa, ule mmea tayari tunakumbuka kwamba tulishapima uchachu wa udongo. Kama uchachu wa udongo ungekuwa juu zaidi, huwa kuna aina mbili za mbolea za kukuzia. Kuna mbolea ambazo zinakuwa tunasema kwa kitaalamu ni non-nitrogenous na zingine tunasema ni nitrogenous fertilizer. Non-nitrogenous fertilizer ni zile ambazo zinakuwa na kiwango kidogo cha nitrogen au haina kabisa kiwango chochote cha nitrogen. Kwa hiyo ile huwa inatusaidia kutumia wakati tukiangalia kwamba kama uchachu wa udongo uko juu. Lakini kama uchachu kama tulivyoangalia hapa, uchachu uko sawa, umerenji vizuri, tunashauri mkulima atumie mbolea za kukuzia sasa. Mbolea zenye kiwango cha nitrogen ya kutosha, kwa sababu mmea unahitaji nitrogen ili utengeneze ule ukijani wake. Hizi mbolea zinapatikana madukani, mbolea za viwandani ambazo zina nitrogen. Kwa hiyo zinapatikana madukani, tunamshauri mkulima akanunue ili aje atumie azalishe kitu chenye tija.
Tutarajie mbegu yetu ianze kuchipua lini sasa bwana?
Mbegu ya tikiti inaota siku 5 mpaka siku 7. Kwa hiyo baada ya zile siku 7 unaongeza tena wiki moja ambayo inakuwa ni siku 14. Kwa hiyo baada ya siku 14 unaruhusiwa kuweka mbolea ya kukuzia ili mmea wako uende sawa sawa. Mara nyingi wakulima wengi wanakuwa kidogo wanakuwa na changamoto kwamba anasubiria kuweka mbolea ya kupandia wakati tayari mmea umeshaota. Kwa hiyo akitumia ile system lazima atakuwa atachengana na lazima kuna mbolea fulani ataiacha, hataiweka kwa wakati unaohitajika. Kwa hiyo kwa ushauri wa kitaalamu tunaweka ile mbolea ya kupandia kabla ya kupanda kama ni tikiti. Kwa hiyo tukishaiweka ile mbolea, ina maana siku 14 baada ya ule mche wako kuota toka siku umepanda, unaweka mbolea ya kukuzia. Mbolea ya kukuzia tunaiweka. Baada ya hapo tunakaa siku 14 tunaanza kuweka mbolea ya maua na matunda, kwa sababu tikiti inaanza kuweka watoto siku ya 30 mpaka 32. Kwa hiyo hizo siku zinahitaji mbolea ya maua na matunda ili tuzalishe kinachotakiwa.
Hii mbolea ya kukuzia Bwana Moshi tunaweka kwa kiwango gani sasa katika shina la tikiti?
Kwa sehemu ambayo umeweka labda miche miwili, huwa tunashauri uweke gramu 10. Lakini kama umeweka mche mmoja tunakushauri uweke gramu 5. Na uwekaji wake sio kwamba tunafika tu tunatupia. Na hii pia imetusumbua sana kwa wakulima. Wakulima wengi wa kanda ya Ziwa na hata kanda zingine tumeangalia hii shida inawasumbua wakulima, kwamba analazimisha afanye kazi ili awahi kumaliza. Kwa hiyo anafika anatupia ile mbolea, anaondoka, anatupia, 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 baadaye anakuja kupiga maji jioni. Kwa hiyo ile mbolea anakuta tayari imeshayeyuka, imeshaondoka na upepo, maana huwa zinaenda kwa njia ya kuvepa.
Kwa hiyo tunashauri chimba kiasi. Naomba nitoe mfano. Tunakuwa na kipimo chetu kwa gramu 10 ni sawa na visoda viwili. Kwa hiyo unapokuwa na ile visoda vyako unaweka kwa pande mbili. Kwa nini tunaweka kwa pande mbili? Ili ile mbolea, kwa sababu ni ya muda mfupi, iweze kulishwa kwa pande zote za mmea. Kwa hiyo tunaweka gramu 5 upande huu na gramu 5 nyingine tunaiweka upande wa pili. Ukishaweka hivyo, ukipiga maji, hata kama ulipiga maji, kwa mfano kama hapa tumeona pana unyevu, ukishaweka hivyo, hata ukija kupiga maji jioni bado itakuwa na matumizi mazuri ile mbolea yako.
Kuna wakulima wengine wanazungusha katika shina kwa kupiga duara.
Anachola ya Naam, hiyo pia ni nzuri.
Kwa duara. Hiyo ina madhara gani?
Kwa hiyo kuna uwekaji aina mbili, kuna ile ya kuweka unaweka upande mmoja tu, unaweka kama hapo, unachukua mbolea yako unaweka, lakini kuna ile ya kuchora, alafu ile mbolea yako unainyunyuzia kuzunguka ule mmea wako. Ile pia inafanya vizuri zaidi, kwa sababu kila sehemu inachukuliwa mbolea ya.
Kitapata chakula cha kutosha. Baada ya hapo nini kinafuata tangu kuweka mbolea sasa?
Baada ya hapo ukishamaliza hizo siku 14, siku 14 zingine unatakiwa pia uweke mbolea ya maua na matunda siku ya 28 mpaka siku ya 30, ina maana pale tunaanza uzalishaji.
Na basi siku ya 28.
Kwa hiyo pia hata kiwango cha maji kinakuwa kikubwa, kwa sababu tumeshasema hili ni tikiti maji na linahitaji maji mengi ili litanuke.
Jina lenyewe linasadifu zao husika.
Ehe, uhalisia yeah.
Ni changamoto zipi sasa Bwana Mushi zinaikabili zao hili la tikiti likiwa shambani?
Okay. Kuna wadudu kama utitiri au wengine wanapenda kusema wadudu mafuta, wale huwa wanatusumbua sana. Lakini pia kuna wadudu wakati wa uzalishaji wanaitwa inzi au inzi wa matunda. Wale inzi wa matunda wenyewe huwa wanatoboa vitunda vikiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo akifika pale anatoboa, anataga mayai mle ndani. Kwa kitaalamu wanaitwa fruit fly. Fruit fly ana uwezo wa kutaga watoto mpaka 1,000 kwenye tunda moja.
Niliwahi kukuta mkulima mmoja wa tikiti, tikiti yake au shina la tikiti limekauka kwa chini kuanzia kwenye mzizi pale. Hii tatizo ni lipi?
Ya, kitaalamu tunasema hiyo huwa kuna vitu viwili. Kwanza kuna ile minyoo inaweza ikasababisha ile shina kunyauka au kukauka kabisa. Lakini pia kuna kitu ambacho huwa kinasumbua sana tikiti ni Fusarium wilt, mnyauko unaosababishwa na bakteria aina ya Fusarium.
Hizi changamoto tunazitatua vipi sasa ili mkulima sasa asipate hasara katika kilimo hichi?
Changamoto kama Fusarium wilt tunaitatua na madawa ambayo yanakuwa na carbendazim ya kutosha. Kwa hiyo ukienda madukani utatafuta dawa zenye carbendazim inakuja kusaidia. Na kama tayari shida imeshaingia shambani, huwa tunashauri au huwa mimi napenda kushauri mkulima atumie triple dose au double dose, kwamba kama ni gramu 25 basi aweke gramu 75 au gramu 50, unanywesha mmea. Hautapiga kama unavyopiga dawa za kawaida kwenye majani, ila unanywesha kwenye shina. Na ukimaliza hapo unachanganya sasa ile dozi ya kawaida unakuwa unapiga kwenye mashina. Kwa hiyo hiyo tutakuwa tumetatua kwa staili hiyo Fusarium wilt. Kuna minyoo. Minyoo huwa nashauri sana mkulima aenda akanunue dawa ambazo zinakuwa na kiambato. Kwa mfano unaweza ukatumia imidacloprid, huwa inaingia vizuri sana kwenye udongo au inapitia ni systemic, kwa hiyo inakuwa inasaidia kuwaua wale minyoo wa chini. Kwa hiyo hizo ni dawa ambazo zinaweza zikatusaidia. Lakini pia kuna hawa inzi wa matunda. Inzi wa matunda kuna vidonge vinapatikana madukani ambayo ni mitego. Ile kimtego huwa kinasaidia kuua inzi dume tu, kwa sababu huwa kinakuwa na harufu ya inzi jike. Kwa hiyo yule dume anahisi yule inzi jike anataka kupandwa, kwa hiyo akija anakutana na ile dawa tayari anakuwa amekufa kwa staili hiyo. Kwa wale inzi jike wanaobaki huwa tunawapiga na dawa ambazo zinapatikana madukani.
Ni muda upi sahihi sasa wa kupiga dawa? Kwa kipindi gani mkulima anapaswa kupiga dawa kwa kipindi chote tangu kuweka mazao yake shambani?
Kama kuna tendesi kubwa ya wadudu kwa wiki unapiga mara mbili, lakini kama kuna tendesi ndogo ya wadudu au magonjwa kwa kila wiki unapiga mara moja.
Kama hakuna kabisa magonjwa unafanyaje?
Tunashauri kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kama hakuna magonjwa, kwa hiyo unakuwa unapiga kila baada ya siku 14 na zile dawa zimeelekeza.
Kuelekea sasa katika mavuno, tunahudumia vipi sasa mmea wetu ukiwa shambani?
Kuelekea katika mavuno, kwamba sasa tunahitaji, tumefikia hatua zile za mwisho mwisho. Kwanza kabisa tunapobakiza wiki moja kabla ya kuvuna huwa tunakata maji. Kwa nini tunakata maji? Tunahitaji mmea huu au tikiti hii itengeneze sukari ya kutosha.
Kwa hiyo inatengeneza sukari unapoipunguzia maji. Ukiachia maji, ukiwa unamwaga maji mengi, hili tikiti linazidi kuwa na maji mengi na linazidi kutanuka, lakini sukari haitakuwa ya kutosha kwenye lile tunda. Kwamba kwa mfano ulikuwa unapiga kwa wiki mara mbili, unaweza ukapiga kwa wiki mara moja, au ukawa unapitisha kabisa wiki bila kupiga maji.
Bwana Moshi, tunaelekea sasa katika mavuno. Nitajuaje kuwa sasa tikiti langu liko tayari au tayari limeshaiva?
Asante. Tikiti huwa tunalijua kwa vigezo vingi au kwa vipengele vingi, lakini leo nitajitahidi kuelezea vipengele vitatu vikuu. Kwanza kabisa zile siku ambazo umepewa, lakini pia kipengele kingine ni lile tunda, rangi yake huwa kidogo inaleta mpauko kidogo. Lakini kipengele cha tatu huwa kuna hiki kikonyo hapa. Hiki kikonyo kama tunda likishaiva huwa kinakauka. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ukiviangalia unajua kabisa tunda langu limefika mwisho, kwa hiyo nahitaji kulivuna.
Hivi mavuno ya zao hili yanafanyikaje?
Mavuno ya tikiti mara nyingi huwa tunavuna mara moja. Wakati mwingine kuna wakulima wengine huwa wanajitahidi utunzaji, huwa kuna matunda mengine yanachelewa au kuna zile mbegu ambazo amerudishia, wengine hazikuota kwa wakati akarudishia, huwa tunasema mavuno ya awamu ya pili. Na asilimia 75 mpaka asilimia 80 huwa ni mara awamu ya kwanza. Awamu ya pili ndio inakuja asilimia 25 mpaka asilimia 20. Inatosha kabisa, unakuwa umemaliza mavuno.
Kuna faida katika kilimo hichi kwa kiwango gani hasa?
Faida ambazo tunaweza tukazipata kwenye kilimo cha tikiti maji ni kwamba kilimo cha tikiti maji ni kilimo ambacho kinakuwa na faida kubwa sana. Kwamba unapolima tikiti maji kwa mfano wastani wa heka moja unaweza kuvuna milioni 6 mpaka milioni 8 kwa matunzo mazuri, na wakati huo utakuwa umetumia ikizidi sana huwa ni milioni 2,500,000 kwa kila kitu kwamba umenunua. Yaani kila kitu, mashine ya kumwagilia umenunua, shamba umekodi, vifaa, majembe umenunua, gharama yake huwa inaenda milioni 2,250,000 mpaka milioni 2,500,000. Lakini matokeo yake huwa ni milioni 6 mpaka milioni 8.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani. Na Shambani leo hii tupo mkoani Mwanza katika wilaya ya Misungwi ambapo tunazungumzia kuhusiana na kilimo cha tikiti. Na uliotoka kumtazama hapo awali ni mtaalamu wa kilimo ambaye yeye ametuelewesha kwa kina namna bora ya kufanya kilimo cha tikiti. Na sasa mtazamaji, katika kudhihirisha kuwa kilimo cha tikiti kinalipa na kwenda kukuunganisha na wakulima ambao wao wamenufaika katika kilimo hichi cha tikiti. Endelea kutazama TBC Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, hapa niko na wakulima ambao watajitambulisha. Kwa kwanza na jina lako?
Kwa majina naitwa Masumbuko Daudi.
Ehe, mwenzetu hapo.
Mimi naitwa Masumbuko Wilson.
Aha, hapo hapo Masumbuko. Hem, tuambie hichi kilimo kimekunufaisha vipi wewe?
Hiki kilimo kimenipigia hatua ambayo ni kikubwa. Yaani nimejenga kupitia tikiti. Nimenunua asset kupitia tikiti. Nina shamba sio heka moja, ni heka nyingi. Na mpaka sasa hivi bado nakipenda hiki kilimo kwa sababu kinanipigia hatua ambayo sijawahi kuona. Mtu ukimwonyesha asset ambayo nimezifanya hawezi akaamini kwamba nimepitia kwenye kulima. Atasema kwamba wewe una mambo mengine, kumbe hamna. Nashuhudia kabisa kilimo cha tikiti kinanufaisha, kinatoa watu katika umaskini na kupeleka sehemu nzuri.
Sawa sawa. Mtazamaji, huyo ni Masumbuko Wilson. Bahati nzuri wakina Masumbuko wamehamasika sana katika kufanya kilimo cha tikiti. Huyu naye ni Masumbuko Daudi. Bwana Masumbuko Daudi, wewe umenufaika vipi katika kilimo hichi cha tikiti?
Ndugu mtangazaji, tuseme kwamba tangu nianze hiki kilimo cha tikiti, tuseme kwamba nimenufaika kwa namna moja kubwa. Kwanza maisha yangu yamebadilika. Hapo awali maisha yangu yalikuwa ya chini sana, lakini nilipoanza kilimo hiki cha tikiti naona maisha yangu yamebadilika kabisa, kwani ni vitu vingi ambavyo nimefanya kutokana na kilimo hiki cha tikiti. Tuseme kwamba kiwango kingi ambacho nilishawahi kupata kwenye tikiti milioni 15.
Hapo ulilima eka ngapi?
Hapo nililima eka 2.
Mtazamaji wa TBC1, naamini sasa unaanza kuhamasika kwa sababu Masumbuko Daudi anakuambia yeye aliwahi kupata shilingi milioni 15 fedha za Tanzania kutokana na kulima eka 2 tu za tikiti. Bwana Masumbuko, Kuna watu ambao hawajataka kuingia katika kilimo, labda na nini cha kuambia ukiwa kama mfano sasa ambaye umenufaika na kilimo kwa vitendo kabisa?
Ndio, ndugu.
Ndugu mtangazaji, tuseme Watanzania wengi wanalia kwamba hakuna ajira, lakini eneo pekee na eneo sahihi lenye uwezo wa kuajiri Watanzania wengi ni kilimo, na kilimo cha tikiti kwa ujumla kinalipa. Ukilima na ukafata kanuni bora za kilimo bora, lazima utoke.
Tunamaliza na Bwana Masumbuko William. Kuna vijana hususan vijana hawataki kabisa kujihusisha na kilimo, wanasema kilimo ni cha watu wachafu, hakina manufaa. Wewe una nini cha kuambia?
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, unavyosema kwamba wengine wakulima wanatudharau sana, lakini hawajajua kwamba kilimo ni ofisi kubwa, na wakati ukiangalia katika nchi mbalimbali matajiri makubwa ni wakulima. Isitoshe, labda tunaendelea tunapishana mtaji, lakini mtaji wangu unapo nani, kwa mfano kama hizi tikiti wanazoziona hizi watazamaji, ni heka 1.5. Heka 1.5 siwezi kukosa milioni 10 ndani ya miezi 3. Sasa ni biashara gani ambayo utapata ndani ya miezi 3, siku tuseme kwamba tuashumu siku 75 upate milioni 10? Ni biashara kubwa.
Mtazamaji wa TBC1, ni imani yetu kuwa umejifunza vema sasa namna ya kufanya kilimo cha tikiti. Mtaalamu hapo awali alikuelewesha, lakini baadaye nikakuunganisha na wakulima ambao wao kwa vitendo kabisa umeona kuwa wamenufaika. Ndani ya siku 75 tu unaanza kuvuna mavuno, unaanza kupata faida ya kilimo cha tikiti. Lakini kubwa lingine nililondoka nalo hii leo mimi ni hichi kifaa hapa, kinaitwa pH meter. Kinatumika kupima udongo ili kupunguza gharama sasa za wewe kwenda kupima udongo wako. Unaweza kununua kifaa hichi ambacho kikakusaidia sasa wewe kufanya kilimo chako cha kisasa kwa kutambua udongo wa aina gani upo katika eneo lako au katika shamba lako. Mimi kufikia hapo sina la ziada. Mpiga picha ni Masumbuko Daniel, dereva yetu ni Isaya Kasembe. Jina langu ni James Lerombo. Endelea kutazama vipindi vinavyokujia hapa hapa TBC1.